Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Yasin Chaula. Tulionayo mezani siku ya leo ni pamoja na serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa yajipanga kuboresha miundombinu ya umeme chuoni humo. Wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa na mapigano mapya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waeleza masikitiko yao kwa kulazimika kukimbia makazi yao. Na katika michezo, mashabiki wa soka waendelea kutolea tambo kuelekea dabi ya Kariakoo. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeeleza namna ilivyojipanga kuboresha miundombinu ya umeme chuoni humo. Tuungane na Frederick Ndauka kwa taarifa kamili.
Katika kuendelea kuboresha mazingira ya kujisomea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, serikali ya wanafunzi wa chuo hicho imeeleza namna ilivyojipanga kuboresha miundombinu ya umeme chuoni humo. Mikakati hiyo imeelezwa na waziri wa miundombinu wa serikali hiyo, Bryson Mihayo, wakati alipofikiwa na kamera ya UoI TV kujua juu ya mikakati ya serikali hiyo kwa muhula huu wa pili wa masomo unaoendelea.
Serikali yetu kwa mwaka 2021/22 tumejikita zaidi katika kuboresha miundombinu ya wanafunzi kwa ajili ya kujisomea, na kwa wakati huu tayari tumeshajenga vimbweta vipya 37, tukijumlisha pamoja na vimbweta ambavyo vimejengwa serikali zilizopita tunapata jumla ya vimbweta 50. Hivyo basi tunajikita pia na kuweza kuweka umeme kwenye vimbweta vyote 50 pamoja na kuwezeka, na huo ndio mkakati ambao tunao serikali 2021/22.
Nao wanafunzi wenyewe wameeleza mitazamo yao kuhusu jitihada za serikali yao.
Kwanza nipende kupongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa, maana kwa muda mfupi lakini tumeweza kuona mabadiliko katika miundombinu ya chuo. Hilo wanastahili pongezi, lakini pia kwa kuwashauri waongeze bidii pamoja na kasi katika utekelezaji wa miradi walioiahidi.
Mimi kwangu naona ni kitu kizuri kwa sababu pia inatusaidia, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunashindwa kutumia laptop tukiwa nje, inalazimika twende madarasani ili tuweze kutumia laptop, lakini wakituwekea umeme humu vimbwetani itakuwa wameturahisishia hata nyakati za usiku tutaweza tukawa tunakuja tunajisomea.
Kama ulivyoweza kuwasikia baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia tumeweza kumsikia mheshimiwa wa serikali ya wanafunzi Waziri Bryson Mihayo akizungumzia swala zima la mpango wa serikali ya wanafunzi katika kuboresha miundombinu ya Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka viunga vya Vimbwetani, mimi ni Fredrick Ndauka, UoI TV.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa waaswa kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Kwa taarifa kamili tuungane na Lulu Maxon.
Naibu Waziri wa Afya, Maafa na Mazingira wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Sofia Mapunda amewaasa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuzingatia usafi wa mazingira ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko. Pia amewaasa wanafunzi waishio ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kutumia vifaa vilivyopo kwa usahihi zaidi, pia watoe taarifa pale ambapo panatokea na shida yoyote.
Kikubwa kabisa kwanza ninapenda kuzungumza na wanachuo wenzangu ambao tunasoma hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwanza kuzingatia usafi wa mazingira kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mvua na mazingira yetu ndio yanayotubeba kuwa na afya njema. Kwenye hosteli kwa wale ambao wanaishi hapa hapa chuoni, tunaomba linapotokea tatizo kwenye masuala ya vyoo au bafu labda kuziba au kujaa, tunaomba tupate taarifa, kwa sababu mimi kama waziri siwezi kusema kwamba muda wote nitapita kwenye vyoo vya wanafunzi kuangalia kama vimejaa au vimeziba.
Kwa upande wao wanafunzi waishio ndani ya chuo walipofikiwa na kamera walikuwa na haya ya kusema.
Kiuhalisia mazingira ni muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu tunapotunza mazingira huleta hali ya hewa nzuri, watu wanapata afya nzuri. Kwa hiyo tusipoweka mazingira yetu safi, tunaweza kupata baadhi ya magonjwa.
Kiukweli serikali ya wanafunzi imejitahidi kuhakikisha mazingira yanakuwa masafi.
Hasa kwa vyumba vyetu humu ndani, wapo watu ambao wanafanya usafi asubuhi na jioni. Kwa kiukweli tunanufaika kwa sababu tunakuwa hatuna tendency ya kupata magonjwa, mfano magonjwa yanayotokana na mazingira machafu kama vile kipindupindu au typhoid.
Mtazamaji, usafi huleta afya bora na usafi humfanya mtu kuwa mtanashati. Kama ulivyowasikia wanafunzi wanaoishi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wakizungumzia ni jinsi gani wanaweza kutunza mazingira yao ili kuweza kuepukana na magonjwa tofauti tofauti kama UTI, kichocho na magonjwa mengine. Nikiripoti katika viunga vya Bishop Mdegela, Lulu Maxon, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa na Flora Godfrey.
Vijana waliopo vyuoni wameshauriwa kutumia muda wao wa ziada kujishughulisha na fursa za biashara zinazowazunguka ili kujiingizia kipato kitakachowasaidia katika mambo yao mbalimbali yanayohitaji pesa. Wito huo umetolewa na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanaojihusisha na biashara mbalimbali. Wanafunzi hao wameshauri vijana wenzao kujihusisha na biashara ndogondogo na kutokubali kupitwa na fursa zenye tija kwao. Wamesema kuwa kujihusisha na biashara ndogondogo kunasaidia utegemezi wa kila kitu kutoka kwa wazazi.
Hapa ofisini kwetu kuna vitu mbalimbali hapa tunavyovifanya kama ikiwemo kutengeneza kacha kwa kutumia shanga za plastiki, pia kwa kutumia materials za uzi za viatu. Tunauza ubuyu kama unavyoona, pia tunatengeneza mabegi, tunauza viatu, mambo mengi. Kujishughulisha bwana, si mtu mwenyewe inakuwa kuwa na utayari mtu mwenyewe. Ukiamua ukiwa na utayari ukaamua kwamba bwana, mimi nataka nifanye kitu fulani, basi kinafanyika kama sisi ambavyo tu tumeamua kufanya hapa na tunafanya. Tu vijana tujishughulishe, tujipe shughuli ndogo ndogo, tusipishane na hizi bukubuku za kila siku.
Kabla ya kipindi nawahi kwanza. Wateja wangu wakubwa ni wanafunzi ambao wanakuwa asilimia kubwa wanakuwa kwenye vimbweta. Mimi ni washauri tu kwa wanafunzi wenzangu wajishughulishe na kitu chochote kile, kwa sababu muda mwingine hela ambayo tunapewa na wazazi wetu inakuwa hazitoshi kwa muda mwingine.
Hao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanaojihusisha na biashara mbalimbali ndani ya chuo pamoja na nje ya chuo. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Kidogo, mimi ni Flora Godfrey.
Shukrani sana Flora Godfrey kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa na Samson Daudi.
Wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa na mapigano mapya kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaeleza masikitiko yao ya kulazimika kuhama makazi yao na kukimbilia porini kujificha kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wakiwa na hasira, wakazi wa Jomba, Chengereru, Bugusa na Kinyamahura wamelazimika kwa mara nyingine kuhama nyumba zao kufuatia mapigano mapya yanayoendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 ambao mwishoni mwa wiki waliomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa. Wanawake na watoto wakiwa waathirika wa kwanza Wa vita vinavyoendelea kwa sasa. Wameiomba serikali ya Kinshasa kudumisha amani na usalama katika eneo lao kwa sasa, kwani ni zaidi ya mwezi mmoja wakiwa wanahangaika na kunyeshewa na mvua wakiwa porini na kila mahali wanapokwenda. Jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kuwa mapigano hayo mapya yameanza baada ya waasi wa M23 kuwashambulia wanajeshi wa Kongo na kumuua askari mmoja na wengine wanne kujeruhiwa, na ndiyo sababu kubwa ya wao kujibu mashambulizi hayo. Akizungumza akiwa kwenye uwanja wa mapigano, Kanali Njike Kaiko amesema kikosi cha M23 kilichokoza ngome zao, kitendo kilichopelekea kujibu kwa haraka kwa kutumia silaha na kuwarudisha nyuma waasi wa M23 hadi kwenye milima ya Bugusa. Wakiwa na silaha nzito, wanajeshi wa Kongo wamechukua vijiji muhimu vilivyokuwa vimeanguka mikononi mwa waasi wa M23 pamoja na milima muhimu ya kijeshi, huku waasi hao wa M23 wakibaki kwenye milima mitatu muhimu: Chanjo, Bugusa pamoja na Runyonyi. Shughuli za mazungumzo bado zinaendelea mjini Nairobi nchini Kenya, ambako wajumbe wa serikali ya Kinshasa wamekutana na makundi mbalimbali ya waasi likiwamo kundi la waasi la M23. Aliyekuwa mwanamaji wa Marekani Trevor Reed na rubani wa Urusi Konstantini Yaroshenko wameachiliwa baada ya kubadilishana wafungwa. Mabadilishano hayo yamefanyika katika uwanja wa ndege nchini Uturuki. Wanadiplomasia wa Urusi wamesema kuwa mabadilishano ni matokeo ya mchakato mrefu wa mazungumzo. Joe Biden akisema mchakato huo unahitaji maamuzi magumu. Afisa mmoja wa Marekani ambaye jina lake halikutajwa aliviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba hata hivyo, hii siyo ishara ya kuongezeka ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Yaroshenko alifungwa jela mwaka 2011 baada ya kushtakiwa kwa kujaribu kusafirisha kokeini hadi Marekani kupitia Liberia, ingawa rubani na mamlaka ya Urusi walidai kutokuwa hatia na kuishutumu Marekani kukiuka sheria za kimataifa kuhusu kurejeshwa kwake. Trevor Reed alifungwa jela mwaka 2020 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la ulevi na fujo. Yeye pia alidumisha kutokuwa na hatia, akidai alikuwa amelewa sana kukumbuka tukio hilo.
Asante sana Samson Daudi kwa kutuletea habari hizo za kimataifa. Kumbuka bado tunalonga kidigitali na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Kwa sasa tupate tangazo fupi na tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Hashim Ngaile.
Kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki wa timu hizo ambao wanapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wamekuwa na tambo mbalimbali kuelekea katika mechi ya watani wa jadi ambayo inatarajiwa kuchezwa kesho tarehe 30 2022. Mashabiki wa Simba wakizungumza na UoI TV wamesema wana matumaini na timu yao kwa sababu mechi za watani wa jadi hazina wenyewe, kwa kikosi cha Simba kina uzoefu, huku na mashabiki wa Yanga wakiwa na imani kubwa na timu yao kutokana na matokeo ya hivi karibuni.
Mimi naamini tutashinda. Kwanza nasema tunaamini anashinda kwa sababu kwa experience ambayo tunao sasa hivi Simba tumetoka nayo kimataifa, japo tumetoka ule ni ushindi ambao tumekubali tumetoka, lakini naamini kwa hii dabi ambayo itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 30 ni mechi ambayo ni nzuri na naamini tumepewa somo kutoka kwa tulikokuwa tumeenda, na pia ninachojiaminisha kwamba mimi sisi tunaweza tukashinda ni kitu kimoja tu. Kwanza ni kikosi chetu ambacho tulichonacho kwa sasa hivi. Kwanza tumeona yupo Shabalala, yupo Manula, yupo Ben Kakolanya, yupo Inonga, beki mzuri sana ambaye tumeona hata siku ile South Africa alichokifanya, japo alikosa penalty, lakini siku hiyo ya tarehe 30 naamini tutashinda.
Mechi ambayo inakuja kucheza tarehe 30 ya timu ya Simba na Yanga, it's tough game kwa sababu tunavyojua kama wapinzani kila mtu ana base kwa upande wake. Kwa hiyo game itakuwa ni tough. Naamini kila mtu atafanya vizuri, hakutakuwa na malumbano, hakutakuwa na makwazano, game itaenda vizuri.
Mchezo kesho kutwa ninavyoona, yani naona timu ya Simba tunashinda.
Na imani Simba tunashinda, kwa tujitokeze kwa wingi kushabikia timu yetu. Hivyo.
Kwa sasa timu ya Yanga inaongoza ligi kuu ya NBC kwa pointi 54 huku ikifuatiwa na timu ya Simba ikiwa na alama 41. Kama ulivyotoka kuwasikiliza baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu Chuo Kikuu cha Iringa wakielezea na mtazamo wao juu ya dabi itakayokwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 30 Jumamosi. Nao wameenda kutoa baadhi ya maoni yao kuelekea mechi hiyo. Nikiripoti kutoka viunga vya uwanja wa basketball, Hashim Ngaile, UoI TV.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Hashim Ngaile kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo ambacho kina lengo la kuhakikisha tunazidi kukikuza Kiswahili. Pia nawe mtazamaji wetu wa UoI TV unazidi kufahamu misamiati mbalimbali na maana zake. Siku hii ya leo katika kipengele hiki tumekuandalia msamiati unaosema sadaruki. Nini maana ya sadaruki? Natumaini wengi wenu mmekwishawahi kusikia neno ICU, yani chumba cha wagonjwa mahututi. Basi kwa Kiswahili huitwa sadaruki, ni chumba ambacho hulazwa wagonjwa walio mahututi. Na kwa sasa tutaungana na mmoja wa wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, yeye ataenda kutungia sentensi kutokana na msamiati unaosema sadaruki.
Kwa majina naitwa Nasma Habibu, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo sadaruki, napenda kutunga sentensi. Rafiki yangu alipopata ajali alipelekwa Sadaruki. Asante.
Mama yangu baada ya kuumwa sana alipelekwa sadaruki. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku hii ya leo, mtazamaji wetu wa UoI TV. Tukutane tena siku nyingine katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Kutoka hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Mtazamaji, hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati sadaruki. Mtazamaji wa UoI TV, huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni. Pia fuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoITV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Yasin Chaula.